Wote kwa madhehebu yao, watu wote kwa dini zao wanatamani kulisikia hilo neno, ndio linipe mwongozo. Efeso 5 mistari miwili tu afu funge Biblia. Efeso 5:15, mstari wa 15 mpaka wa 16.
Efeso 5 mstari wa 15 mpaka wa 16.
Soma.
Watu wasio na hekima, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
Basi angalieni sana jinsi mnavyofanyaje,
Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Asante. Kuna mambo mangapi pale? Kuna mambo, mimi nataka mtu anajibu ndio tuwe pamoja. Kuna mambo la kwanza linasema hivi, basi tuangalie tunavyoenenda. Wamama wajasiri, tuangalie tunavyoenenda. Maisha yako unavyoenenda. Hiyo ni moja. Pamoja na mume kafa, lakini angalia maisha yako jinsi unavyoenenda. Kwa sababu gani? Mungu anakutazama, shetani anakupiga vita, watoto wanakutegemea. Nimesemaje? Rudia tena, mtaelewa tu mama. Mungu, shetani, watoto, wewe huyo huyo dada, wewe huyo huyo, wewe huyo huyo. Hapo sijaingia kwenye jamii, sijaingia kwenye taifa, sijaingia kanisani kwako, sijaingia msikitini, wanapokutegemea nako. Nimekupa tu kwamba hao watatu hao. Mungu anakutazama, anakutazama kwa jicho lipi? Anakutazama kwanza, anakuamini. Umenisikia mama? Mjasiri. Mungu anapokuacha ukawa mwenyewe, anakuamini. Halafu sio kila kifo kinachotokea ni Mungu kasababisha. Wengine watu tunamlaumu Mungu, lakini Mungu sio kila kifo yeye ndiye anayefanyaje, anayesababisha. Saa zingine mtu anakufa katika uovu wake, ule mlango anaoachia. Kuna milango mingine ukimkosea Mungu inaruhusu roho ya mauti. Si umenisikia? Mingine unasema kwa nini mume wangu kafa, na wakati mwingine angekuwepo ungekuwa unatamani afe na hafi, kwa sababu ya mambo yaliyo sirini. Sijui umenielewa? Ambapo Mungu anayajua huwa anaruhusu mwenyewe. Nimekwambia cha kwanza ni mlango wa uovu wa mtu. Cha pili ni wewe. Kuna vitu vingine wanawake huwa wanawakataza waume zao, hawasikii. Matokeo yake yeye mwenyewe anaufungua mlango wa nini? Wa mauti. Wababa wengi ni wachache wanaojua kufikiri kwamba nikiondoka watoto wangu watapata shida. Huwa ni wachache. Wengi wakianza kutazama ngono, wengi wakianza kuwaza mambo ya nje, wanasahau kuwa baba maana yake nini, kuwa mume maana yake nini. Ndio maana nakwambia Mungu anakutazama. Lakini la pili, shetani naye anakutazama, anakupiga vita. Huenda kile ndiye aliyesababisha basi tu ili uwe mtu wa huzuni tu, na Mungu wala hata husiki. Kapita kati, hakuna ulinzi, kamletea gonjwa, umepewa maono ili uombe na Mungu, umeletewa kisa cha mume wako ili umuombee, umejilaza, umelala, uko bize, uko bize na kazi zako, uko bize, kaondoka. Mnanisikia wajane? Unaletewa maono kabisa, mume wako anaporomoka. Unasema mindoto mingine ya kuporomoka, sasa anaporomoka anaenda wapi? Ndio anaporomoka anaondoka. Mjifunze na nyinyi mliokuja kuwatia moyo.
Wajane ambao bado mna waume zenu, na mimi nikiwemo. Siwaambii nyinyi, na mimi najiambia. Ili nikiona mama mavitu yanaporomoka nijue jinsi ya kufanyaje. Watu wengi wanakwambia, niliona kabisa msiba wa mume wangu jamaa, lakini nishindwa jinsi ya kuomba. Unatuambia sisi tufanyaje? Kweli si kweli? Anaona, yani unaona anaona. Kwa sababu Mungu anakutazama. Nilipokuonyesha kitu fulani kinaingia kwa watoto wako, mwanangu wa kike, ndio maana nimeweka machozi ndani ya mwanamke, ni kwa sababu ya kuponya mambo mengi, sio machozi ya uchungu.